Mzee Kemwe, wale wakubwa kina Messi, kina Ronaldo, wakati mwingine wanaweza kaingizwa dakika za majeruhi, na yule ana dakika hizo tatu inakuwa ni shida tupu, si ni kweli? Sasa uje muingize ndo mtu yule ambaye kabisa ana mzigo, ukamuingiza dakika 3 ni shida, unaweza kocha. Kwa hiyo wale ambao yani wale wanaofanya vizuri wanaingizwaga mwishoni, hawaweki kwanza. Ukiona wanaocheza sio labda kama timu haina wachezaji wa kutosha, kama ina vifaa wanaweka vifaa. Sasa maombi yale ya dakika 5 na maoni ni ya wale ambao tayari ni wakina Ronaldo katika mpando wa maombi. Jina la Bwana barikiwe sana. Na kuna faida nataka kuongea za kuomba muda mrefu, na kiwango cha chini kabisa, cha chini kabisa, cha chini kabisa, cha chini kabisa cha mshirika kuomba ni lisali moja. Haya, wale ambao wanaomba lisali moja na kuendelea, hautaonekana kwenye mtandao. Nyosha mkono wako juu nikuone. Kila siku lisali moja na kunyosha tu kabisa. Nyosha kwa nguvu mama nani? Unaona? Unaweza ukapigwa na shock. Haya, shuka shuka. Masaa mawili na kuendelea. Haya, hayo matatu labda. Hamna. Wanaomba dakika 0 mpaka 15. Okay. Okay. Dakika 15 mpaka 30. Dakika 30 mpaka dakika 59. Unaona? Ni ajabu sana. Ni ajabu sana. Na hivyo ndo walivyo Wakristo wanaotaka kushindana na shetani. Na ukikuta hapo wanapoongeza maombi, tunamkata shetani kichwa, tunamkata shetani ngwara, tunampiga shetani mawe. Ukiwakuta unafikiri labda huyu anaombaga, kumbe hamna chochote. Hamna, hapana. Ngumu sana. Ndio tunataka tumuone Mungu akitubariki na maombi hayo ya shida shida hivi. Sasa mimi sishangai, naona Humphrey anasema naomba dakika 15. Na kupongeza sana. Pigeni makofi kama ni kweli. Sio wapige makofi alafu makofi yenyewe kama ni kweli Mama Mani, kama ni kweli dakika 15 nakupongeza sana. Sio wote, hakuna ambaye alianza akiwa bingwa wa kuomba. Lakini kama ni mtu mzima, najua ile ratiba ya kwamba naomba, seriousness you are praying. Na ndio maana nikasema kama maisha yako ya maombi ya binafsi sio mazuri, ndio maana tukija kanisani, acha kula peni. Tukija kanisani ndio maana utakuwa unakula peni. Haleluya, sio huyo sasa. Tukija kanisani utakuwa unahesabu dari ya wakati wa maombi, unahesabu dari. Wakati wa maombi wewe unapiga miayo. Wakati wa maombi unapasikia mchungaji. Ndio maana msikilizeni Mama Neema, wale ambao wanaongoza maombi na wanafuatia kwa njia ya mtandao. Ndio maana mara nyingi sana unapoongoza maombi huku mbele, wewe usijae sana roho, waongoze watu. Ukijaa roho, mnafikiri naomba, kumbe ni wewe tu. Hamna. Kwa ndio maana uhakikishe. Wakati mmoja nilihudhuria kwenye mkutano wa mtumishi wa Mungu Leguruki, alishakujaga hapa, mnamfahamu, anaitwa Askofu Dr. Kiwia, Mama Maria Dr. Kiwia ni mzee, ni wazee, ndio miongoni mwa waliofanya kazi kubwa ya injili hapa Tanzania. Huyo ni mmoja wapo. Alikuwepo marehemu Askofu Dr. Kulola, alafu Askofu Lazaro wa TAG pale Moshi, na huyo mzee Kiwia. Hao walikuwa ndio mababa wa nini? Wa imani. Sasa tulienda, alikuwa na chuo. Kwa hiyo watu walikuwa wanaomba kabla ya masomo, wachungaji walikuwa wanaomba. Kulikuwa hakuna umeme saa 11. Na sisi sasa tunaenda kufanya huduma, tulikuwa kipindi tunaimba Maranatha Band, nilikuwa napiga gitaa la bass. Tukaenda. Yule baba alikuwa anakaa Chemli, Wangapi wanafahamu chemli? Watoto wa 2000. Wewe come from una chemli. Wewe acha mambo yako. Chemli, haleluya. Kwa hiyo anakuja na ile chemli, anapita, anaangalia nani anaomba. Mimi nikasema huyu mchungaji yuko kiroho kweli? Sasa hivi naelewa kumbe alikuwa kiroho. Kwa sababu yeye tayari ni anaangalia. Sasa unakuta maendesha, kumbe kuna watu hawaombi. Wakati wa mkesha, wakati huo kipindi kufanya mikesha ya nguvu sana nikiwa kijana enzi hizo. Unakuta mtu amekaa kwenye kona ukajua kwamba anaomba. Ni sasa ndio unapopita pale haleluya haleluya, ukianza kusikia anasema shindwa shetani, shindwa Yesu, ndio ujue huyu hapa alikuwa hayupo. Kwa hiyo sasa nataka kuonesha na yeye yuko kwenye maombi. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Tuna kanisa ambalo ni very weak, sizungumzii nyie, nazungumzia in general, very weak church ambao mtu hawezi kuomba dakika 15. Unaweza ukaangalia tamthilia masaa 3. Unaweza ukaperuzi internet masaa 3. Unaweza ukapiga domo masaa 3, but you cannot pray even for 15 minutes. Hiyo ni hatari. Huwezi kuomba hata dakika 15. Ni hatari sana kwa kanisa. Na huwezi kufanya yote kwa pamoja. Huwezi kufanya yote kwa pamoja. Mimi niliamua kujitoka kwenye TV muda mrefu sana. Muda mrefu sana. I'm not a TV person. Mimi nilikuwa naangaliaga tu kipindi cha Mizengwe dakika 15. Wakati mmoja kaka yangu akaja akanikuta, akaona kuna kitu fulani si inaitwa cha Wahindi, si ilikuwa nani gani ile? Inaitwaje mnafahamu nyie? Ya masaa 3, si mangapi manne wanaongea kwa Kiswahili, mimi sijui. Akaona, wewe mdogo wangu uko wapi? Utakuwa uko nyuma sana. Maskini ya Mungu akaenda akanunua kifurushi cha mwezi mzima ili niangalie. Akasema we siwezi kuangalia, sijaangaliaga sikutaka, kwa sababu najua films zina addiction. Sasa ukianza kuangalia, yani mimi nikae masaa 3 naangalia ujinga mimi. Wow, mambo gani? Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo sasa watu wanaangalia masaa 3, wanakodisha, sio wanahitaji huko Rajazina mara nini, msifahamu sasa hivi. Kwa hiyo people they are there. Mama, unaweza ukakaa chini ukasukwa masaa 3. Unasukwa, unavutwa nywele masaa 3, lakini huwezi kuomba hata dakika 15. What a shame. Wewe mwenzako ni aibu sana. Ni aibu sana. Haleluya. Ya Bwana barikiwe sana. Kwa hiyo nataka niseme kwamba tuna kanisa ambalo ni weak. Ukiona hapa ndio maana mambo hayaendi. Ni kwa sababu wakati mwingine ndio watu ambao wako busy sana kupiga domo na kufanya mambo mengine, hawana mpango wa kuomba. Naongea sasa faida za kufunga. Faida nishazungumza, kufunga ni kuacha kula na kunywa na kula na kunywa kwa makusudi ya kumtafuta Mungu. Waona mengine kufunga ni kuutesa mwili wako. Tumeona kwamba ni kujitaabisha kwa ajili ya Bwana. Tukasema kufunga ni kunyenyekeza kwa Mungu, tulizungumza. Na tunaona mifungo, kuna mfungo kavu ambayo hauli kabisa chakula wala maji. Na kuna mifungo ya kawaida unakunywa maji, na nikashauri kwa watu wa Dar es Salaam wakati mwingine wafanye hivyo. Na kuna kufunga maisha. Sasa sitaki kuzungumza. Pia unaweza kutafuta kitabu changu ambacho kinaitwa saa 101 kwa nini tunaomba, utaweza kujipatia. Sasa faida ya kwanza, unapata afya na kutiwa nguvu. Unapata afya kama unaandika kitabu kile cha Isaya, kitabu kile cha Isaya 58, Isaya 58 na mstari ule wa 8. Isaya 58, unapata afya. Unapata afya. Mstari wa 8, unapata afya. Anasema ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia, utukufu wa Bwana utakufuata nyuma. Hapa anazungumza Nyuma kukulinda. Hapa kuna mambo mengi sana, lakini nataka kuzungumza hapo kwamba ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi na afya yako. Ukisoma sasa pale mwanzo kwenye mstari wa 4 anasema, kuanzia wa 3 anasema, usema mbona tumefunga lakini huoni, mbona tumejitabisha. Kwa hapa anazungumzia kwenye mstari wa 4 3 mpaka ngapi, anazungumzia habari za kufunga, lakini pale anazungumza. Kwa hiyo faida mojawapo, unapofunga unapata afya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama afya unapofunga, ndio maana madaktari wanashauri watu wafunge, unapata afya. Kwa baba wenye vitambi na wamama pia, kuna mama na vitambi, wakati mwingine inatolewa na kufunga, yale mafuta yanaondoka unapofunga na kuomba. Kwa hiyo unapata afya, lakini pia mambo mengi sana yanaharibika ambayo yanazuru mwili wako. Lakini pia kwa wadada, unapofunga, wataalamu wanasema ngozi yako inakuwa nyororo. Sasa mimi nafanyaje kwa umbo la mdada? Lakini inakuwa nyororo na unakuwa na afya tele. Kwa hiyo anasema afya yako nuru yako itatokeza kama asubuhi. Kwa hiyo mtu ambaye anafunga anakuwa na afya, anakuwa na afya bora. Ndipo nuru yako itapambazuka na asubuhi yako na afya yako itatokea mara. Kwa hiyo funga sio tu kwa mambo ya kiroho, pia hata mambo ya kimwili. Wale wanataka kuwa na figa namba nasi si figa nini, wewe funga tu. Haleluya, itakusaidia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wanataka kutengeneza mwili, wanataka kutengeneza nini? Moja wapo ni kufunga. Kwa hiyo unapofunga kuna mambo yanatokea. Jambo la pili, unakuwa na uwezo wa kutawala mwili, unapata nguvu za rohoni. Ni vizuri kuombewa na watumishi wa Mungu, lakini unapofunga na kuomba inakusababisha kutibua nguvu za Roho Mtakatifu ndani mwako. Unakuwa na uwezo wa kutawala mwili. Nisikilize, kwa nini sasa tunafunga? Watu wengi hawapendi kusema hivi, Mama Tariki, lakini mtu anasema nimefunga siku 3 lakini Mungu hajanijibu. Kuna mtu ambaye alishakufunga na hajapokea majibu yake? Nyoosha mkono. Ushakufunga afu na Mungu hajajibu. Hey, wengine mkifungaga mnajibiwa. Nauliza hivi, kuna watu ambao ulifungaga na kuomba na Mungu hajajibu maombi yako? Mimi nilifunga Mama Keko siku 3 kavu, masaa 24, nikakesha, nikaomba. Nilikuwa natafuta shule, nitaka kumhamisha mtoto wangu kwenye shule moja nimpeleke kwenye shule nyingine. Hiyo shule ilikuwa na bei ya chini, bei yake ilikuwa ni nusu ya ile ambayo anasoma. Kwa nani ambaye hataki? Nikafunga. Ni shule ya masista. Nikaenda, baada ya kufunga asubuhi nikasema sasa hapa Mungu ameshanisikia. Mama huyo, nikaenda zangu. Sijaenda hata nyumbani, moja kwa moja nikaenda mpaka kwenye ile shule. Na mwenye ile shule ambaye alikuwa ni headmistress, alikuwa ni mdada mdogo mdogo tu, Muhindi, mdogo mdogo tu. Kama mapipi hivi, mdogo mdogo hivi. Nikasema huyu labda atakuwa ni mmoja wapo tu wa wafanyakazi. Lakini kumbe ndio alikuwa ndio mwenyewe kabisa mhusika. Akaambia njoo. Tulifika pale, nikamwambia na shida 1 2 3. Akaniambia haiwezekani. Kumbuka nimefunga siku 3 masaa 24. Kwa kweli nikamwambia Mungu it's not fair, hii sio sahihi. Lakini nikasema hapana, nikafunga tena mara ya pili na sikupata majibu, bado haikuwezekana. Lakini Mungu alikuja kutoka kwa njia nyingine, tulipata shule nyingine tena ya boarding ambayo ina nusu ya ile ile bei. Kwa hiyo Mungu alikuja akanijibu. Pige Bwana makofi. Kwa hiyo sasa na niangalie vizuri, kama nataka niangalie, kufunga kwako hakutambadilisha Mungu, bali kufunga kwako kuna kubadilisha wewe ili uweze kuomba bila mwili kukusumbua. Kuna kitu kimoja ambacho kilichopo kwamba mtu ukishiba sana ni shida. Wanasema shibe mwana malaria.
Na njaa mwana malegeza. Tuko pamoja? Kwa hiyo unapokula chakula ukiwa mwili wako unakuwa na nguvu sana ya kuwaza mambo mengi. Lakini kwa uzoefu nimegundua unapofunga mwili wako unanyamazishwa. Kwa hiyo unaweza kuomba, ndio maana ya kufunga. Kwamba sasa hautakuwa hata wewe kuangalia huko mbele, vijana wa miaka 14, 15 waliobalehe sasa hivi, maana yake mwili pia wakati mwingine unakuwa na mambo yake, lakini unapofunga, na ile sio pepo. Ukisikiliza ukafanya vibaya ndio inakuwa pepo, lakini ni Mungu ameumba. Sasa unapokuwa unafunga, zile kelele zote zinanyamaza. Haleluya. Kwa hiyo mwili kwa hiyo kufunga mwili unanyamaza. Ndio maana tunataka kufunga ili upate utulivu, ili uweze kuomba. Ndio maana sasa ni mbaya sana unapofunga na bado pia kuwa na nguvu ya kusengenya. Unapofunga bado una nguvu za kufanya mambo ya ajabu ajabu, kupiga umbea, kufanya nini? Unakuwa bado, yani kufunga, kisha unafunga na unakaa katika mkao, mwili wako unakuwa hauna kelele tena. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amina. Kwa hiyo inatibua nguvu za Roho Mtakatifu ndani mwako. Sasa nisikilize. Ukifunga automatic, nisikilize, unaweza usione upako wakati ule ule wakati unafunga, lakini mtu yeyote aliyefunga, ndio maana kama ni wanakwaya, kama ni praise and worship team, kama ni mchungaji kweli amefunga, kuna kitu cha kimungu kitatibuliwa ndani mwake. Na ndio maana sasa hivi hatuoni, kwa sababu watu hawafungi, hawataka kufunga, wanataka kula. Kwa hiyo hautaona nguvu za Mungu kama wewe sio mfungaji. Jambo la tatu, unakuwa karibu na Mungu. Unapofunga unapata muda wa kutosha wa kusoma neno na kufanya maombi. Kutoka 33 utasoma mwenyewe pale 12 mpaka 23 kwamba unakuwa karibu na Mungu. Nishakwambia neno la Mungu sasa, nikaribieni mimi nami nitakaribia. Kwa hiyo unapofunga, na akasema nisikilize vizuri, kufunga lazima kuambatane na kusoma neno la Mungu. Yaani lazima ufanye mkakati maalum wa kwamba lazima nisome neno. Kwa hiyo unakuwa karibu. Ndio maana kufunga, tusema mifungo mingine. Kwa hiyo unafunga kuwa mbali na TV, unafunga kuwa mbali na watu, unafunga kuwa mbali na chakula kwa lengo la kuwa karibu na Mungu. Kwa hiyo unamkaribia Mungu. Kwa hiyo sasa unaachana mambo mengine, unamkaribia Mungu. Kwa hiyo kufunga kutakulazimisha kwa njia moja ama nyingine kuwa karibu na Mungu. Na akaambia Mungu, tuoneshe utukufu wako. Kwa hiyo utukufu wa Mungu hauji tu. Jinsi nikwambia kwamba ni andiko la ajabu sana kwamba nawapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Sasa kwa maneno mengine, kama umtafuti hutamuona Mungu. Na upendo haina maana kwamba sana nawapenda wale Mungu anaowapenda, maana yake kuna mambo ya ziada wanayapata. Kwenye kitabu cha Danieli sura ya 9 na 10, malaika anatumwa kwa Danieli, anaambia, Danieli, mtu upendawe sana, nimetumwa na Mungu. Sasa kaangalie maisha ya Danieli, ni maisha ya maombi. Tena inasababisha sasa, naomba nisikilize. Nimeshazungumza ngazi za maombi. Unapokuwa muombaji, unaombea mambo mengine, unaombea nchi, unaombea watu, Mungu anakuongoza kuombea watu wengine. Maana yake wewe unakuwa kwa ratiba za Mungu. Maana yake unakuwa wewe ni mtu ambaye Mungu anakutegemea. Maana sasa muombaji ni mlinzi. Sasa mlinzi, kwa mfano Masai, mimi ni Masai, japokuwa sijawahi kufanya ulinzi. Unapomweka mlinzi, mategemeo yote ya mwenye mali na mali na kila kitu ipo kwa nani? Kwa mlinzi. Unajua nashangaga sana watu wengine wa ajabu. Unajua kushangaa hivi, unamwaminije Masai mwenye rungu kwamba anakulinda eti ndio unalala usingizi? Hiyo ni akili? Naomba ni akili hiyo?
Yaani sasa mtu kabisa na hela zake na ndio maana saa nyingine usomi tuangalia. Yaani una hela zako na usomi na kila kitu, una mali ndani, unasema una mamilioni na kila kitu, alafu umempa mlinzi Masai na rungu aje alinde. Mimi nauliza something is wrong somewhere. Kwa sababu gani? Yaani kweli wewe Masai na rungu yake, akija mtu hapa hata akiwa na baruti, sio bunduki, baruti, mimi nakwambia mtamkamatia huko nani huko wapi Lengijave huko, na shuka itakuwa inapepea pa pa pa. Wewe jaribu tu siku moja, njoo na baruti, tutengeneza baruti ile, tengeneza, njoo pale getini pale alipo, hapo tafuta zuri kabisa, piga pale pa, alafu uangalie kama utakuwa Masai amebaki pale. Na hao walinzi wote wakati mwingine kuna walinzi tumekuwa nao, kuna mmoja tulikuwa naye pale nyumbani kwetu pale, nikuta analinda, nikaenda nikachukua tochi yake, nikachukua rungu lake, nikachukua kila kitu chake. Mlinzi, yani mlinzi kaibiwa. Kalala. Kwa sababu hakuna mtu ambaye hawezi kulala masaa 24 analala. Ila wenzetu wana vitu, ma CCTV camera, manini, watu wana mabunduki. Sababu unapolindwa sasa wenzako wana mabunduki, wewe unakuwa na rungu. Hata kama mwenzako ana, sisi tulivyovamiwa wakati mmoja nilikuwa naenda Nairobi, tulivamiwa na watu walikuwa na AK47. Sisi kwenye gari watu walikuwa na bastola tatu, walificha bastola zao. Wewe ndani mbele ya AK47 ndio maana ukipiga simu polisi, halo halo afande, vipi tumevamiwa ama majambazi wana nini? Wana bunduki aina gani hapo? Basi akamwambia ngoja tunakuja. Utakaa hapo mpaka kesho, hawatakuja. Nani ambaye hapendi maisha yake? Lakini ukiwaambia tuko na majambazi hapa wana marungu na mapanga, mara moja wanakuja. Sasa wanajua wao wana silaha nzito. Mungu asaidie sana. Sasa wewe muombaji ni mlinzi. Kaya Mungu anakutegemea. Ndio maana Mungu anatafuta watu. Hasa anatafuta mtu atakayesema katika nafasi iliyobomoka. Hasa lakini sikuona mtu. Kwa hiyo faida ya mojawapo ya kufunga inakufanya kuwa karibu na Mungu kwa kusoma neno lake na kwa kuomba. Nataka nikuhakikishie, hakuna mtu yeyote ambaye akatumia masaa mengi kusoma neno na kuomba akabakia jinsi alivyo, hayupo. Mungu siku zote anakusogelea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mama Maria, kilio kikubwa leo kwenye ndoa na familia nyingi ni kwamba hakuna tena muda wa wazazi na watoto, wa mume na mke, na ndio maana upendo unafanya nini? Unapotea. Kwa sababu aliyeko mbali na upeo, anasema hofu na mashaka ni kwako wewe uliyeko mbali na upeo wa macho yangu. Kwa hiyo ukiwa mbali unakuwa huwezi kuona ule utukufu wa Mungu. Jambo la nne, unajua siri nyingi za Mungu. Unajua siri nyingi za Mungu. Haleluya. Naomba nisikilize. Hapa unajua siri nyingi za Mungu. Ambia Danieli, upendaye. Mungu anampelekea Danieli siri. Anasema siri za Mungu zipo kwa wale wanaomcha Mungu. Anasema utukufu wa Mungu ni kuficha jambo na utukufu wa mfalme ni kuchunguza mambo. Mambo mengi ya Mungu ni siri. Mambo mengi kwenye ulimwengu wa roho ni siri. Mambo mengi katika ulimwengu wa roho yanahitaji password. Na hiyo haitawezekana kama wewe haufungi na kuomba. Kwa hiyo unapofunga na kuomba, nimeshasema mwili wako unakuwa umenyamaza. Nisikilize, kwa utafiti niliofanya kwa mimi binafsi, nimegundua kwamba Mungu amekuwa akisema na mimi sana wakati nimefunga na kuomba. Nimekuwa nikiota ndoto nyingi sana. Wote tunaota ndoto, Mama Maria, sio tatizo. Tatizo la iliyopo ni kwamba wewe unaota ndoto unakimbizwa na mafisi. Ukiamka asubuhi unatweta mafisi yamekukimbiza. Wengine mnaota mnakabwa, na unakabwa kweli kweli. Na ndoto za kukabwa sio za uongo.
Zinaendelea hapo, unakaa. Wengine wanaota wanafanya mapenzi, wanafikiri wanafanya, wanaota, sio kuota, ni ndoto. Sababu kuna ndoto ambazo tutakuja kufundisha ambazo zinatokana na Mungu, zinatokana na shetani na zinatokana na kuwa na shughuli nyingi. Sasa mimi leo sitaki kuzungumza haya mambo mengine, kwamba Mungu anazungumza na wewe. Hakuna njia rahisi ambayo unajua walokole wengi kwa sasa hivi wanakuja kwa oh, sasa hivi oh, Mungu sijui nini. Bado Mungu anaongea na watu kwa njia ya ndoto kabisa, sababu ndio njia rahisi sana ya Mungu kuongea na watu, na pia anaongea kupitia Roho Mtakatifu. Sasa siko sasa kwenye ndoto. Kwa hiyo Mungu anaongea, anakuonesha vitu katika ndoto, na nimegundua inawezekana wengine, mimi Mungu anazungumza na mimi kwenye ile saa 10 mpaka saa 11 unakuta, na ndoto za shetani anazozileta ni kuanzia saa 8 usiku, na pale anafanya vita na wewe, na wakati mwingine anaharibu. Ndio maana ni muhimu wakati huu kuamka na kuomba, ili kwamba usiote hizo ndoto, kwa sababu huwezi kuota ndoto wakati umesimama. Kwa hiyo wakati mwingine ni njia mojawapo ya kupambana usiku wa manane, ambapo shetani anafanya kazi kuharibu hatima za watu. Nitafundisha siku moja. Kwa hiyo Mungu anasema na wewe. Kuna watu ambao sasa nilisikia mchungaji mmoja anasema, oh, wewe unasema Mungu anaongea na watu sasa hivi, Mungu aongee na wewe. Mungu hawezi kuongea na wewe kwa sababu hauko karibu na wewe. Lakini Mungu anaongea na watu hata sasa hivi anaongea na watu. Lakini kama ili usikie, lazima mwili wako unyamazishwe. Nisikilize vizuri Mama Maria, hatima yako haiwezi kwenda mbele kama una maongozo ya Mungu. Kuna watu wasema, oh, kama nabii nitabirie. Unaweza ukatoa hata hela utabiriwe. Mungu hawezi kumwambia nabii kitu ambacho wewe hajakwambia. Lazima utakuja kuthibitisha. Nabii anathibitisha kile ambacho Mungu amekwambia. Kama hajakwambia wewe, pia Mungu atakusaidia wewe kuelewa. Watu wengi wa Mungu nikishakwambia wanamsikia Mungu kwenye maeneo wanayoyachagua. Lakini Mungu anaongea hata sasa, anaongea. Na kama hujafunga, ndio maana hata wakati mwingine ni muhimu unapokuja kanisani, wakati mwingine njoo umefunga, unasikia sauti ya Mungu. Sasa usikia hapo sauti ya Mungu, usifanye moyo wako kuwa Mungu. Natembea kwa ujasiri sana mimi, kwa sababu mara nyingi Mungu ananielekeza, naelewa. Wengine mnatembea na watu, mnaungana na watu ambao sio sahihi. Mungu angekuambia, sisemi Mungu anasema kupitia neno lake, anasema kupitia manabii, lakini wewe Mungu atakuwa sana, lakini hiyo itatokana na wewe kusikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo unapofunga unasikia sauti ya Mungu, aidha kupitia ndoto, aidha kupitia sauti ya ndani. Wangapi wangependa wasikie sauti ya Mungu kwenye maisha yao? Haleluya. Mungu, nilipata neema ya kusikia audible voice ya Mungu. Watu watasema ni wachache watu wamesikia sauti hiyo, ile sauti ya wazi ya Mungu. Nilipata nafasi, na sio mara moja, sio mara mbili. Nilipata nafasi ya kusikia kabla sijaokoka. Mwaka nilipokuwa naokoka mwaka 95 tarehe 22 mwezi wa pili saa 2 kasorobo, nilisikia sauti ya Mungu wazi kabisa ikisema usipookoka utakufa. Na mimi ndio nilipookoka hivi, na nikaenda nikagonga chumba nikaokoka. Mungu anaongea bado leo. Kwa hiyo Mungu anaongea aidha ni kwa ndoto au ni kwa sauti, lakini wale wanaofunga ndio wanapata fursa hiyo ya kusikia sauti ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninazungumza faida za kufunga. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jambo lingine, unapata ulinzi. Isaya 58 mstari wa 8 na 9. Fungua pale. Isaya anasema 8 na 9, anasema ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia, utukufu wa Bwana utakufuata nyuma. Ukufanye nini? Ukulinde. Hebu nyuma yako sema, utukufu wa Bwana Utakufuata nyuma ukulinde. Rudia nyuma yangu kwa sauti. Utukufu wa Bwana. Kwa sauti, utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Mshike mwenzako mkono, mwambie utukufu wa Bwana. Mshike mkono, toa peni, mwambie utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Sema utukufu wa Bwana. Pige kifua hivi, sema utukufu wa Bwana utanifuata nyuma unilinde. Haleluya. Naomba nisikilize. Umeona rais analindwa na mabodyguard. Ndio anauliza swali watu. Kama sisi wachungaji tunawaambia nyie washirika kwamba Mungu atakulinda, kwa nini sasa mchungaji awe na bodyguard? Eti Mama Maria, mchungaji anaruhusiwa kuwa na bodyguard? Hapana. Mama Neema, Mama Kebu. Mimi nauliza swali tu, usikariri mambo. Kama Mungu anakulinda, kwa nini umeweka mlango? Kama unaamini, si ndivyo? Waacha tu. Yuko mtu mmoja, si ni mkoa gani kule, ambaye ana duka anafahamika, anauza asali. Pale yeye anakuambia chukua asali, weka hela, ondoka. Kwa nini? Kuna walinzi wasioonekana. Sasa swala la bodyguard haina maana kwamba sasa wewe ulindwi na Mungu. Hamna. Mwanadamu ana nafasi yake na Mungu ana nafasi yake. Rais ambaye sasa hivi ndio mteule wa Marekani, Donald Trump, taifa linaloongoza kwa ulinzi makini duniani ni Israel, lakini Marekani ni taifa kubwa. Lakini pamoja na intelijensia zote bado ilitokea jaribio la kumuua, ilipigwa risasi. Isingepaswa hata hiyo kutokea, lakini na ulinzi wote ule, lakini mtu amepiga risasi na yule mtu nafikiri ambaye anahusika na security. Kwa hiyo Mungu anasema utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Naomba nisikize, wako watu wengi wanakutakia mabaya, wako wachawi wanakutakia mabaya. Kama wewe ni mtu wa maombi, kama ni mtu wa kufunga na kuomba, hakuna jambo ambalo linatokea kwenye maisha yako kwa bahati mbaya. Ni wewe umeamua kufanya mgumu moyo wako, lakini hakuna jambo. Ndio nikasema mtu wa Mungu aliyeokoka hawezi kufa kama mende. Wakati mmoja mtumishi wa Mungu Christopher Mwakasege akiwa kwenye nchi mojawapo, ikapiga ilikuwa tsunami, enzi ya tsunami. Wangapi walisikia tsunami? Tsunami, haleluya. Tsunami, walikuwa wameenda kwenye likizo na familia. Mungu akamwambia paki mabegi yako, ondoka. Hivi umeenda umelipia chumba, alafu Mungu anakuambia umeenda likizo, alafu anakuambia. Na hapo ndipo ambapo tofauti inapotokea kati ya mume na mke, kwa sababu Mungu amemwambia sasa kwa mke na watoto, sasa baba, tumekuja kufanya nini? Hatujaja enjoy. Lakini Mungu amesema tupaki mabegi tuondoke. Kweli bwana, wakapaki mabegi wakatoka huko, sio wakaenda nchi gani nyingine. Yaani wako kule hoteli waliokuwepo, tsunami imepiga. Asingetii ingekuwaje? Halo, angekufa. Yuko mtu mmoja Mungu akamwambia hilo basi usipande. Hilo basi usipande. Unapoenda unang'ang'ania apande, Mungu ambaye usipande. Hajapanda ile basi, panda la nyuma. Wanafika mbele, lile basi ambalo basi pande limepata ajali na kuna watu wamekufa. Kama angepanda na yeye angekuwa mmoja wapo ambao wamekufa. Lakini Mungu anamwambia sasa, naomba sikize. Sasa utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Anasema wamenichimbia mashimo, wamechimba vitu hivyo, mitego ikunase. Sasa utajuaje? Maombi, kufunga na kuomba. Haleluya. Mabinti, haleluya.
Utakalolifanya kwenye maisha yako, mabinti na vijana, kama kuolewa au kuoa mtu ambaye sio saizi ya kiatu chako. Yaani wewe kiatu chako, mguu wako ni namba 5, ukaolewa aidha na namba 7 au ukaolewa na namba 3, kiatu kinachokubana. Wakati mmoja, hii huwezi kuelewa, Mama Tali nilinunua kiatu mahali, nilinunua kiatu, viatu nilivipenda nikanunua. Yule muuzaji akanipa kiatu namba 8 na namba 7 nikavaa. Sikujua. Sasa nikaenda nikatembea, kiatu kipya. Nani ambaye hapendi kiatu kipya? Wanasema kipya kinyenge. Haleluya. Na mimi natembea zangu, natembea na ringa na viatu vyangu. Ukiambia watoto chupi, anatembea mtaa mzima kweli, nimenunua chupi mpya. Anaelezea. Yeye ajue kama ni chupi, anachojua kama ni mpya. Anaambia watu. Sasa mimi nilikuwa nimevaa viatu vyangu, sikuwa natembea kuambia watu, lakini nilikuwa nasikia nimepata kiatu changu navaa vipya. Sasa kilichotokea, naona kiatu cha mguu wa kushoto kimekaa vizuri, cha mguu wa kulia kinanibana. Ilikuwa ni ngumu sana. Nikajiuliza, tangu lini mguu wangu wa kulia ukawa mkubwa kuliko wa kushoto? Yaani hilo ndio swali langu kubwa, nauliza, mguu wangu wa kulia ni kimekuwa imerefuka kuliko wa kushoto. Sasa kujua kwamba viatu havi, sababu inafanana rangi. Sasa kujua kwamba kinanibana, ilikuwa mtihani mzito. Ila tu nahisi, lakini hivyo kilichonisaidia niliamua kupanda bodaboda. Lakini mpaka leo hii nina athari ya ile, kwa sababu mguu uliumia sana. Na nilikuwa nashindwa kuelewa, kwa sababu ndipo ambapo kama ukiingia kwenye ndoa ambayo sio sahihi, mguu unabana. Haleluya. Maumivu yake ni makali. Lakini ungeliweza kama ungelimsikiliza Roho wa Bwana. Lakini sasa ni ngumu kama mimi nilivyo nani. Mtu amekufuata, anakufuata, simtolee mtu yeyote hapa mfano. Haleluya. Anakufuata hapa ni mbaba anamfuata mbinti, anakufuata, anakuchumbia. Alafu unamuona kabisa amekujia kuchumbia, amepaki labda tuseke hata range, amepaki tu gari lake labda hata Kluger tu, au amepaki gari tu pale. Alo, hapo nakwambia nina nyumba yangu pale Goba nimejenga, nafanya kazi katika benki fulani hivi. Hivi kwa akili ya kawaida kweli utaweza kukataa? Hata mchungaji nikikwambia kwamba huyu hafai, utaona bwana mchungaji kwanza, mchungaji naye amezidi wivu. Wachungaji wengine bwana. Kwa hiyo unaolewa. Sasa lakini madhara yake yatakuwa ni makubwa sana. Jana Bwana bariki sana. Kwa hiyo sio mazile nje. Sasa anakulinda kwamba hapana mwanangu, hiyo njia usiendee, huyo rafiki sio sawa, huyo partner. Roho Mtakatifu sio kwa ajili ya kunena kwa lugha peke yake. Na ndivyo ambapo walokole wengi wao wanajua Roho Mtakatifu kwa ajili ya kunena kwa lugha. Lakini Roho Mtakatifu zaidi hapo anaongea. Roho Mtakatifu anakuambia hapo siongee, kaa kimya, nyamaza. Nisikilizeni vizuri. Ukikaa kimya kwa tafsiri hizo ngapi? Tafsiri ya kwanza kiburi. Tafsiri ya pili utaki shida na mtu, si ndivyo? Kiburi na dharau zote pamoja. Kwa wewe kama mama keo unatakiwa ujue wakati gani wa kuongea na wakati gani wa kukaa kimya. Sasa ukiweka kimya mahali ambapo sio sahihi, kuna mahali utakula ngumi, kuna mahali utakula kofi kwamba wewe mwanamke una kiburi, una nini hivi. Kwa mfano sana nakuuliza mama Kebo, simama. Labda nani amemwaga haya maji hapa? Kimya. Nani kamwaga haya maji hapa? Kimya. Hiyo nini? Haya, simama. Mama Kebo, nitakupiga wewe. Nitakupiga wewe mama Kebo wewe. Mwangalia alivyo. Sijui hivyo. Wewe hivi. Ukaa kimya, hiyo ni nini? Hekima. Umeelewa vizuri? Yaani sababu ungeweza akwambia wewe sura kama nguruwe. Unaambia sasa au kama nguruwe, basi unaambia wewe ni mume wa nani?
Nguruwe. Sio kawaida tu. Au mtoto akwambia muangalie lijinga ile mtoto lijinga lijinga. Wewe ndio baba umezaa, yaani baba sasa kwa mpumbavu. Wewe ndio umezaa mtoto. Ulijinga wewe ndio mama yake mjinga. Lakini utajibu hapa Humphrey. Unakaa kimya. Mtoto unajua hana akili, sura kama la baba yake. Ehe, ulikuwa wapi? Ulivyo uolewa naye? Haya mambo yote ulisababisha wewe ambaye ulikubali kuolewa na mtu mwenye sura kama ya trekta. Lakini sasa utakuwa unyamaze kimya, sura kama ya trekta. Oh, sasa tawili unasemaje? Unanyamaza. Mungu Roho Mtakatifu, Mungu nisaidie. Eka lijamu kwenye kinywa changu. Sisi ulipata habari ya ule mwanamke akaenda kwa padri, akamwambia baba, mimi padri na shida na matatizo. Kila siku mume wangu akija amelewa ananipiga. Kana kaambia akijaga anasemaje? Akija ananitukana tukana, alafu wewe unamfanyia na mimi namrudishia. Akamwambia sasa na dawa yako. Akamwambia dawa wewe nakupa haya maji ya upako. Haya maji utayaweka. Mume wako anza kuongea, weka mdomoni. Usimeze wala usiteme. Akasema tawile. Akaenda. Siku ya kwanza mume wako kaja. Oh, wewe mwanamke gani? Chakula changu umekipika hiki hapa. Hakieleweki kama ni wali au kama ni tope. Yaani sikuelewi. Kwanza mwanamke si nikuolewa, nakuoa miguu yote ya kushoto. Anatamani amwambie ya kwako yote ya kulia. Lakini ana maji anasema simeze wala siteme. Siku ya kwanza hajapigwa, siku ya pili hajapigwa, siku ya tatu hajapigwa. Akaenda kwa padri akamwambia, padri wewe ni kiboko. Yale maji achana nayo, niongeze mengine. Akamwambia hapa hamna chochote. Hakuna cha maji, hakuna cha nini, shida ni mdomo wako. Kwa hiyo nenda kakae kimya. Sasa Roho Mtakatifu atakupa wapi uongee, wapi unyamaze. Je, Bwana barikiwe sana. Na hapo utaona. Na ninaambia kwa wale wanaosikiliza kwa njia ya mtandao, siri kubwa ya kutaka kupigwa. Unakuta kwa mfano mwanamke anamwambia mume wake, kama wewe ni mwanaume nipige. Hivi unafikiria kama wewe mwanaume ameokoka, lazima akupige, atetee wanaume wake. Hakuna kitu ambacho mwanaume anachukia kama kuvunjia heshima kwa wanaume wake. Mwambie kila kitu, lakini sio kama ni mwanaume. Kama sasa majaribu hayo, mchungaji labda ni mchungaji ananiambia kama mwanaume nipige, ananipa majaribu. Kwa sababu kama nisipompiga mimi nitakuwa mwanamke. Mwingine ananiambia nipige basi, nipige basi, nipige basi. Nipige. Nipige, nipige. Sasa ukipigwa unaanza kulia. Wewe mwenyewe sasa nipige. Ule mtu asipokupiga anafanya makosa. Ukweli kabisa. Wewe niwaambie kwenye Biblia yuko nabii aliambiwa na Mungu aende akamwambie nabii mwenzake ampige. Kaya akamwambia nipige, ule nabii hajampiga. Ule nabii akawa amefanya kosa, akaenda kwa mwingine akampiga. Na hata ukienda mahakamani, kwa mfano kama ule mwanaume akarekodi clip, unasema nipige, kama unaona nipige, mimi nakwambia ile kesi unashinda. Unaambia hakimu ameniambia nimpige, na sauti hapa nasema nimpige. Wewe ukiamua upige unafanya, unapiga. Shida ni mdomo wako. Lakini ni nini hujakaa? Kwa hiyo unapojifunza, unapokaa kwenye maombi, Roho Mtakatifu kuna mambo mengine yanaleta hasira sana. Ndio maana naambiwa kwamba usifanye maamuzi yoyote wakati una hasira. Lakini usifikiri rahisi tu hivi. Mtu anakutukana, usifikiri rahisi mtu akaja akakutukana hapa tu afu ukamwacha tu. Wakati mmoja nikiwa ndio nimeokoka tu mara kwanza kwanza, nishaambia huyo mtu ni mbaba kabisa. Mimi kipindi hicho ni mdogo kama Humphrey. Alafu huyo mbaba hata hapa hamna mtu, tuseme kama nani? Ambokile. Alafu ameenda hewani. Nilikutana naye yule baba alinipiga kofi la uhakika. Sasa nimeokoka. Kweli nisingeweza kumpiga, nisingeshinda kumrushia mawe, nisingeshinda. Wakati mwingine watu kama Uingereza tunamng'ata.
Ungemlenga na mawe. Lakini unapopigwa unafanyaje? Unaweza kuvumilia unapotukana? Fanya mchezo. Jambo la saba, sijui F, unaongozwa na Mungu na kuwa na uwezo wa kusikia sauti ya Mungu kwa ufasaha zaidi. Nyingine, unapokuwa umefunga, kelele zote za mwili zinatishwa, hivyo ni rahisi kusikia na kutii sauti ya Roho kuliko ya mwili. Na kuandaliwa kuingia katika utumishi. Matendo ya Mitume sura ya 2:3. Andika pia Matendo ya Mitume 14:23 na Mathayo 1:17. Kuandaliwa. Mungu anapotaka kuandaa kwenye huduma yoyote, ukiona hapa wanasema walipokuwa wakifunga na kuomba, Mungu akasema nitengee Paulo na Barnaba kwa ajili ya kazi ambayo nimewaitia. Kwa hiyo unapofunga unajiandaa, hata kama unataka kuhubiri kwa chochote, funga, unajiandaa kwa ajili ya huduma. Lakini unafikia moyo wa Mungu. Yona 3:4-6. Unafunguliwa. Marko 9:28-29, Isaya 58:6. Unafunguliwa. Anasema mambo mengine hayawezekani ila kwa kufunga na kuomba. Mengine walikuwa wanataka kukemea mapepo na nini, pepo likagoma. Ushakukemea pepo makebwe, pepo anakuambia hamjapiga mswaki, hamwezi kunikemea. Kuza wewe nani wewe? Mama Tai, wewe nani? Wako yuko mchungaji mmoja wakaambiwa hatutoki mpaka mkafunge siku ngapi? 3. Wakaenda, mchungaji alikuwa jitambui kipindi hicho, akatangaza mfungo wa siku 3, wakaenda kuomba waje kukemea pepo. Wanarudi, pepo lishamnyonga yule mtu siku nyingi alishakufa na ameshazikwa. Siku 3 zimepita. Wachungaji wanaomba kwamba wakatoe pepo. Mengine hayawezekani ila kwa kufunga na kuomba. Nilimsikia wakati mmoja anazungumza hapa Mama Tai, ila siku mfano kama ule usiuzungumze. Wewe bado. Haleluya. Huyo mchungaji ulivyosema nilikuwa kujua ni nani. Mchungaji mmoja amevaa suti yake nyekundu. Walienda kuombea. Mchungaji amekemea pale masa. Wamekula vumbi, suti nyekundu imekuwa kama karibu. Na hiyo wakati mwingine mapepo wengine wakorofi. Yuko pepo mwingine mmoja nishaambiaga wakati mmoja, ilikuwa ni baba ni giant, litu lizima ina mizimu ya kwao. Ilikuwa akija kanisani, ilikuwa ni kanisa kipindi Maranatha pale, ilikuwa ni kanisa la mabanzi. Kwa hiyo pale kwenye mabanzi pale anatoka anapita kwenye mabanzi, ile nguvu. Hakuna mtu anakumshika. Yuko kijana mmoja enzi anaitwa Lalashe Kaivoi. Pepo likalipuka kule, wakaenda kulikemea. Lilimchania mashati, alivaa shati la askofu. Kumbuka sasa kipindi ni mdogo, ni kama Humphrey, akavaa shati langu, hapo anapita mtaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa siku moja wakasema, oh, huyu mchungaji wale waliomwombea hawana upako. Mchungaji mmoja akasema yeye ana upako. Kwa hiyo akasema mleteni kwangu. Akakwenda. Akasema hili pepo halitatoka, ili tutalitoa kwa design ya tofauti, tulibatize. Akasema tutambatiza. Sasa pastor naye sijui ilikuwaje, akaenda kubatiza amevaa tai. Sasa walipoingia kwenye maji yale ya ubatizo, yule pepo alikamata ile tai, alimnyongea mchungaji kwenye maji pale. Kama sio watu walikuja kumsaidia angekufa. Kwa nini? Alifikia na upako kuliko wengine. Kanyonga. Usikemee pepo na tai. Ndio maana wakati mwingine nakuaga. Wakati mmoja nilikuwa nakemea pepo mmoja pale Usa. Yule dada alinipiga ngumi ya macho hapa, nikaona nyota. Nikasema haiwezekani, nilimpiga katafunua moja chini. Nikasema haiwezekani. Yaani unipige ngumi kabisa na kuangalia unanipiga ngumi alafu nikuache tu. Usio kanijaribu. Haleluya. Wakati mmoja yuko mdada mmoja, tukakemea pepo, tukakemea pepo. Alikuwa yeye na mume wake. Sasa tukakemea pepo yule kwa yule mdada. Anasema huyu asini nani? Asinikemee huyu. Huyu asinikemee. Akasema ujinga, leteni fimbo. Mbona alinyamaza? Yule ni pepo kweli. Yaani yeye anatufanya sisi kwamba Hata kutembea hapo kaiweka mapepo, muangalie wengine, sio mapepo anataka kuwatabisha tu watu. Wakati ukikemea wewe sasa. Ndio hivyo. Nini unaniangalia? Ndio hivyo. Kufunga la mwisho kuna kusaidia kuepuka vishawishi. Kufunga kuna kusaidia kuepuka vishawishi. Hapa tunazungumza kwa vijana, lakini nitakushangaza kidogo. Niangalie vizuri nyie wote, niangalieni. Unapofunga inakusaidia kuepuka vishawishi. Sasa ukifunga kelele za mwili zinanyamaza, tamaa, kila kitu kinanyamaza, especially kufunga masaa 24. Sasa tulifundishwa zamani, ukitaka tamaa, kama una tamaa ya mabinti au tamaa ya wanaume, funga. Wangapi walifundishwa hivyo? Hey, hamjafundishwaga zamani kwamba ni hivyo, lakini nikaja kugundua kwamba tamaa ya mwili haiondolewi na kufunga. Tamaa ya mwili haiondolewi kwa kuoa. Yaani ukasema mimi naoa ili ni, yaani hapo najidanganya. Yaani ndio utaongeza. Sasa ukifunga, nasikia vizuri hapa kusaidia. Wakati Yesu alifunga, wakati unapofunga shetani anakuwa anakuzungukia kwa mbali, akusogelei, sababu ni wamuone. Na hata kwa Yesu ilikuwa hivyo. Alipomaliza kufunga, nini kilitokea? Halo, nini kilitokea? Shetani mjaribu Yesu wakati anafunga au alipomaliza kufunga? Wakati ana njaa ndio anamwambia geuza mawe haya. Sababu angemwambia wakati ana njaa angegeuzaje? Sasa sisemi kwa wakati huu unapofunga, ndio maana kufunga nikagundua inatakiwa ukifunga basi safari moja ianzishe safari nyingine, sio ufunge. Ndio maana wale wenzetu wa nchi za nje, hapo lazima uelewe nazungumza nini. Wanapofunga nchi za nje, sio hapa, katika ule mwezi wa Abibu, haleluya, wangapi wameelewa? Mwezi wa, nimesema mwezi wa nini? Abibu. Ipo kwenye Biblia. Wakifungua maovu yanaongezeka sana. Kwa nini hivyo? Sasa ndio hivyo hivyo pia unapokuwa umefunga alafu usiendelee kufunga tena, kama ulikuwa tamaa za mwili umezifunga, ukifungua zinakuwaje? Zimeongezeka maradufu. Ndio unajiuliza kwa nini nafunga na bado naendelea kufanya uzinzi. Kama ulikuwa na hasira ukazifunga wakati wa kufunga, ukifungua hasira zinaongezeka maradufu. Sasa kinachotakiwa hapo ni maisha ya kufunga. Ukifunga, funga tena. Kama umechanganyikiwa utanifuata, lakini kwa ukitaka kutiisha mwili funga tena kwa haraka. Madhara nitaenda kwa haraka ya kufunga kwa haraka. Dhara la kwanza, unapofunga muda mrefu ni hewa chafu, harufu mbaya. Sasa usianze kushangaa, ndio maana naomba mnisikilize vizuri. Hii inafundisha, this is a teaching. Naomba mnisikilize. Unapofunga mfungo wa muda mrefu, kwanza piga mswaki kila wakati. Lakini kama ni mfungo wa muda mrefu wa masaa mangapi, usipende kutoka kuchangamana na watu, utasababisha watu waanguke kwa hewa chafu inayotoka. Sasa haina maana kwamba lazima itoke, yaani lazima, yaani hapo hakuna namna yote. Hata kupiga mswaki hewa chafu inafanya unashangaa, hey, mama nani vipi, hewa chafu. Sasa hapo hakuna kiroho. Jambo la pili, unaweza kupata madhara ya kiafya. Unaweza kupata madhara ya kiafya. Ndio maana nikasema unapotaka kufunga lazima pia ufuate taratibu.
Waliokoka walifanya wako kiroho sana kuliko Roho Mtakatifu, kuliko mtu. Kwa hiyo unataka kufunga. Nikasema wakati mmoja nikasikia na hii pia watu wengine nisikie vizuri, watu wengine wanasababisha watu wengine waingie kwenye matatizo kwa sababu ya wao kutaka kuonekana kwamba wanafunga sana. Kwa mfano, nikakutana na mtu mmoja anambia, oh, mchungaji wangu mimi anafunga siku 90. Mimi nikasema hamna, haiwezekani. Lazima utuambie siku 90 unafungaje, masaa mangapi? Sababu kwa siku 90 masaa 24 hata mfupa wako hatutauona. Ukisema siku 40, unless Mungu amekuelekeza, na wanasema wataalamu unaweza kufunga pa siku 40 lakini unakunywa maji. Na kwenye mfungo wa Yesu wa siku 40 nitahitaji wataalamu wa Biblia wanisaidie. Yesu alifunga kula, hajasema kunywa, kutokunywa maji, hajazungumza pale. Sijajua. Hiyo nitataka msaada. Kwa hiyo usio kasema nafunga siku 40 kama Yesu, siku 40 kama Musa, you die. Kule Zambia yuko mchungaji alifunga siku 40, alikuwa siku ya 20 alikufa. Anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Leo ukiniambia nataka nitembee juu ya maji kama Yesu, ukaniambia twende Coco Beach uone nikitembea, mimi nitasema sitakwenda kushuhudia maiti kwa sababu lazima utazama. Kwa hiyo unaweza kupata madhara ya kiafya, unaweza kupata vidonda vya tumbo kama unafunga pia tofauti. Kingine niwaambie, nisikilize, watu wembamba usilinganishe kufunga na mtu mnene. Mtu mnene ana mafuta ambayo anapofunga chakula kinakuwa kinaisha, wale wadudu wanakula yale mafuta. Sasa wewe kama ni mwembamba hawana chakula, ndio maana unakuta wanapata vidonda vya tumbo. Ya wabariki sana. Jambo la tatu, unaweza kupoteza maisha, hiyo nishazungumzia na hapo kwa madhara ya kiafya. Jambo la nne, unaweza kukengeuka. Unaweza kukengeuka, na karibia kumaliza. Kwa maneno mengine, unaweza kuchanganyikiwa. Naomba mnisikie vizuri. Watu wengi ambao wanafunga wanaenda milimani, wakirudi kutoka milimani wamechanganyikiwa asilimia kubwa. Kwanza hawana neno la Mungu vizuri, na wanafunga tu kwa sababu wanataka wa prove point, wanataka kufunga. Ndio mtu anakuja anasema yeye ni mtakatifu kuliko Roho Mtakatifu. Anaanza kuona watu wote ni wenye dhambi mpaka mchungaji wake. Yaani akishatoka kwenye maombi huko anajiona yeye sasa, yani hata kutembea anatembea hewani. Na ni kweli wakati huo hata anatembea hewani. Oh, haleluya. Mkitangaza maombi haji, kwa sababu anaona nyie ni wenye dhambi, kwanza hata hamjui kuomba. Yeye aje kufanya nini kwa watu kama hao? Na wengine wanachanganyikiwa kabisa, wanakuwa na maroho ya ajabu ya ajabu yanaovaa kule milimani, wanakuja huko wamechanganyikiwa hivyo. Kwa hiyo ni muhimu sana unapofunga uwe na kiasi, lakini pia sikiliza mchungaji wako, na kama kuna sauti inaongea na wewe huko uwe makini. Niwaambie kwa mchungaji mmoja ambaye alifunga na kuomba na kadha, akasema Mungu ana dhambi kuliko Yesu, kwa sababu andiko tu amesoma na usema kwamba aliyewakabidhi kwa mikono yenu yangu, alimkabidhi Yesu kwa mikono ya Pilato ana dhambi sana. Kwa hiyo akasema aliyemkabidhi ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo Mungu ana dhambi. Sasa imani nyingi za ajabu zinatokea huko kwenye mifungo wakati mwingine. Kwa hiyo don't try. Na naambia watu pia, ndio maana nasema kama wewe ni mshirika haujafika level fulani, using'ang'ane sana kutaka kuomba sana. Nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Nisikilize. Huko mtaani wana perspective au mtazamo wa tofauti, kwamba mtu kufunga labda una kazi ya kufanya. Kufunga na kuomba ni kazi, lakini pia nasema kwamba asiyetunza wa nyumbani kwake ni mbaya kuliko asiyeamini. Kama utaishia kuomba tu, kuna makanisa mengine nimeona kanisa moja Liko hapo hapo Manzese na kuna kanisa lingine Uganda. Niliona mwenyewe waombaji wanalipwa. Nikasema hii na yenyewe imeenda kiwango kingine. Sasa nikamlipa mtu akaja kupiga miayo tu. Aombi. Unamlipa aombi. Lakini kwa upande mwingine wao wachungaji wameangalia kwamba hao watu wakisema wanaomba watoto wao watakula nini? Ndio pointi yao. Kwa hiyo sio kwa hukumu tu kwa haraka kwamba hivyo. Mimi kama mchungaji hata nikikaa siku 3 siku 7 nikaomba na kufunga na kuomba mlimani, sio tatizo, kwa sababu hiyo ni sehemu ya kazi yangu. Na kwa maneno mengine bado Mungu atanilipa au bado nitapata hela kwa njia moja nyingine, sio mshirika. Kwa hiyo tunapoingia kwenye maombi ya kufunga, tunapoomba lazima tuhakikishe mkono mmoja tumeshika silaha na mkono mmoja tumeshika. Maana yake unaomba na unafanya kazi, kazi pamoja na sala. Ninawabariki sana.
Amen.
Na jambo la tano la mwisho, vishawishi kwa wenza wa ndoa. Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 5 na wa 6. Hii inawahusu wenye ndoa. Wengine ambao hawahusiki wasisikilize. Anasema msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faraga kwa kusali, mkajiliane tena, shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu. Nisikilize, maliza. Haleluya. Niangalieni, msifanye kwamba mko kiroho sana, kwani hamjui? Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sasa msinyimane, sio mimi, ni Paulo. Do not deprive. Kitabu wa Korinto, niangalieni wamama, msikize na wababa. Wakorinto waliamini kwamba mwili ni mwovu. Kwa hiyo ilifika mahali na wamama, juzi aliongea askofu Mtoka Mbali, mwenyekiti wa CPC, akasema wanawake wengi waliokoka ni wapumbavu. Wengi wanatumia taasisi yao vibaya. Wananyima biashara zisifanyike. Kuna maduka ambayo wamama wengine wakianza kufungua biashara wananyima maduka yao yanafungwa, wanagoma. Mtu analala na jinsi, anakupa sababu 750 kwamba leo mimi sijui nini, kope zina shida, kwamba leo mimi sijui nini. Nisikilize wewe, naongea. Haleluya. Sasa nishasema, nisikilize vizuri. Usikaleta kesi sijui sasa hivi baba fulani anakula nje kwa mama ntilie. Anakula kwa mama ntilie, anakula kwa mama ntilie, sina nini. Unapika chakula nyumbani vizuri, unampa chakula anapotaka. Ni sawa mwanaume akikosa chakula cha mchana akakosa na chakula cha jioni, lazima atakula kwa jirani, hata unapenda au hujapenda, umeokoka haujaokoka, ndio kuja kushtuka. Au sasa akakuta jirani anapika vizuri, hapo ndipo kesi inapoanzia. Sasa msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda. Sasa usifanye huko kiroho sana kuliko Roho Mtakatifu. Na shida imetokea kwa sababu watu wengi hawajafundishwa na kwenye hili sio tu kwa sababu ya kufunga, hata tu kwa kawaida. Wakina mama mlioko hapa naongea na nyinyi na kina baba kwa kawaida tu. Na wababa, wamama wasipokula Hanaga shida. Hiyo ndio tatizo letu linalotokea. Mama akikula chakula hata siku 7 hana shida, hata mwaka. Sio baba. Baba anatakiwa ale chakula apate nguvu za kufanya kazi. Sasa wamama oye, wamama oye, mnanicheki sana, lakini let me say, kwa hivyo usifanye hiyo kitu. Nisikize kumalizia, migogoro mingi kwa utafiti nilioufanya, unamwambia baba habari za asubuhi, haongei. Unamwambia baba, unashangaa umepika chakula, umejaribu chakula, chumvi iko sawa sawa, lakini ukipeleka mezani unaambiwa chakula kimezidi nini? Chumvi. Unajiuliza ni vipi chakula kimezidi chumvi, mbona kiko sawa? Hapo sio chumvi, kuna shida nyingine. Mwingine anauliza mbona hatoi matumizi? Sio kwamba ana hela. Na hiyo hela kuna mahali atapeleka. Yaani mahali huko atapeleka. Kwa hiyo ni muhimu sana, licha ya kuomba, anasema my people are perishing because of lack of knowledge. Watu wangu wanaangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa. Sasa mengine nitaongea labda wakati tukiwa sisi wenyewe kwenye semina ya wafanyabiashara. Haleluya. Sasa sababu tuko wote hapa na wakulima, iko siku tutaongea. Lakini naamini umeelewa, rekebisha. Sasa useme nafunga, Na kuna swali lingine nauliza, sasa nikiwa nimefunga ni sahihi kufanya ibada? Ni sahihi? Sasa umefunga, ukimaliza kufunga, kama umefunga masaa 12, maana yake unapokula na ibada zingine fanya. Ila kama umefunga masaa 24, maana yake kuna shida hapo. Kwanza hata mwili wenyewe hautaki. Leo mmeniangalia kwa macho ambayo siyaelewelewi, lakini potelea mbali. Nimesema, mmesikia, mtajua wenyewe. Haleluya. Nimezungumza Bwana alichonituma na nimemaliza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Kwa wale wanaokuja Jumatatu, tunaendelea na somo linalosema kweli 75 za maombi. Tumeshafika mbali. Kwa hiyo naomba tutaendelea. Kwa hiyo simama kwa miguu yako. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu Bwana Yesu ametenda.
Jumatatu, na niliomba na watu wanaotaka kuomba kuanzia lisali moja na kwenda mbele, na usije kwa sababu unataka uje tu labda na wewe uombe, lakini unajua una mpango huo, don't come. You are serious that God, I need you to help me to pray more than 1 hour. Sio lazima, kwa sababu ni maisha. I need just genuine people, watu ambao wako halisi. You need that. Na sijakuombea Jumatatu, uko hapa, sogea mbele. Unataka kuomba maisha yako, yani lisali moja ni tatizo. Unahitaji Mungu akusaidie na ukiwepo Jumatatu. Nataka niombe na wewe. Ukiwepo Jumatatu na unatamani wale ngeshaomba nao Jumatatu, you don't need to come. You don't need to come. Na hata watoto mnaweza kuomba. Unaweza Mungu akakugusa. Mungu amenipa neema kubwa katika eneo la maombi. Kubwa sana. Unapoona naongea hapa, siongei tu by the way. Tunahitaji kanisa. Kama wewe unaweza kuomba lisali moja, unaweza na kuendelea mawili matatu. Kaa upande ule pale wewe. Umeshaweza. Umeweza kuomba masaa lisali moja kwenda mbele. Sogea pale. Yaani maanisha omba masaa 7, masaa 100 pale pale. Hapa. Hapa. Unaweza kuomba lisali moja kuendelea mbele hapa. Sogeeni kabisa, sogea pale. Hapo. Hapo. Mbele. Nyie mliobaki mko upande upi? Wewe uko upande gani?
Naomba zaidi ya lisali.
Eh?
Naomba zaidi ya lisali moja.
Ndio nimesema mwende pale. Unaomba masaa 7, masaa 10 hapo. Usiende kama hauombi. Don't go, haina maana. Unaomba, unajua unaomba kila siku. Sasa nashangaa Mungu, kwa nini mlikuwa mmebaki? Haya. Wewe mwambie uko upande gani? Haujijui. Wale ambao hawajijui hapa katikati. Sogeza nyuma kamera yako. Wasiojijua hapa katikati. Hao walioshika watoto hao, watoto wapelekwe Sunday school, waje hapa. Na pia watoto waletwe. Watoto wote waje hapa. Weka mkeka pale. Hao watoto weka mkeka wakae pale. Kuna kitu Mungu atafanya asubuhi ya leo. Hata kama unaomba masaa 7, Mungu atakuongezea zaidi. Tunataka tuone Mungu akitusaidia. Kuomba ni practice, ni kuwezeshwa. Na hata sisi wengine ambao tunaomba sio kwamba ni wa tofauti sana, lakini tulijaribu. Tunataka watoto muweze kuomba. Nikiwa form 1 nilikuwa naomba sana, na mara nyingi nilikuwa nafunga, nakutana na majaribu. Hata juzi nikiwa Dodoma, wakati wenzangu wanakula, mimi nimefunga. Asubuhi nakaribishwa na askofu chai, naambia hapana, nimefunga, niko kwenye mapatano. Ninahitaji mtu ajue kuimba na wimbo, ninaomba Nasi. Yuko mtu katikati yetu? Weka mkono wako juu. Niguse tena. Niguse tena. Niguse tena. Ninaomba Baba, uniguse tena, uniguse, niguse, niguse tena, niguse tena. Ninaomba Baba, uniguse tena, uniguse, niguse tena, niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba, uniguse tena, uniguse, niguse tena, niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba, uniguse tena, uniguse. Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni. Karabasatarababasatarababa. Weka mikono yako ushaanza kuomba tu katika uwepo wa Mungu. Baba, tunakuja mbele zako katika asubuhi ya leo. Endelea kupiga kinanda. Karabasaka makuria masandara. Nataka watoto sijasema walete wakae, walete huku mbele. Wanakaa kufanya nini huko nyuma? Waje huku mbele. Endelea kuomba, endelea kuomba kwa jina la Yesu. Karabasataraba. Na waanze kuomba na watoto na wenyewe. Mchungaji wa watoto, simama nafasi yako kwa kusudi. Endelea kuomba tu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nakuja mbele zako katika wakati huu. Tunaomba Mungu kwamba walioko mahali hapa waweze kuomba kwa muda mrefu.
Ndani ya maisha yake. Kila roho zote za kufuatilia ziondoke na ziachie. Navunja, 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 navunja. Toka! Achia! Toka, achia! Toka, achia! Toka, achia! Naweka huru roho za huzuni, roho za huzuni zivunje, roho za machozi na vilio, roho za mateso, toka! Achia maisha yake, achia maisha yake. Mungu, dada huyu, mama huyu, weka nguvu yako ya kuomba. Ile kiu ambayo yuko naye itaongeza maradufu. Hiyo kiu iliyoko ndani mwake, yes, iongeze maradufu. Pokea neema, pokea neema, pokea neema. Yes, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, nguvu ya Mungu ishuke juu yako, ikuwezeshe. Kila vikwazo viondoke ndani ya maisha yako. Bwana akusaidie. Vifungo kwenye maisha yako vinavyokufunga viondoke. Yes, kila kifungo kinaloleta giza kwenye maisha yako, kikikamata ufahamu wako, viachie. Achia ufahamu, achia ufahamu wako. Kila ndoa yoyote iliyofanyika kuzimu, tunafuta, tunaharibu kila machozi ya kuondoa. Toka, achia vifungo, toka, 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 moto, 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 moto. Roho Mtakatifu, simama na watoto wako, wasaidie watoto wako. Neema yako iwe juu. Endelea kuomba tu, kila mmoja endelea kuomba.